Zungumza taarifa mbalimbali za kimichezo, kubwa zaidi, hali si shwari. Upepo ambao unakwenda hivi sasa katika kikosi cha Simba ni kama bundi tena ameingia katikati yao. Ikumbukwe na mchezo tarehe 30 dhidi ya Stade Malien, lakini Simba wana mkutano siku ya Jumapili, mkutano mkuu. Nipo na mchambuzi hapa Hamis Kabwe, mdadisi wa soka. Uko vizuri kaka?
Nipo vizuri ndugu yangu, kama kawaida.
Shwari?
Upo mzima?
Nipo kama kaa, tupo na Ngwale huko.
Sawa, namshukuru Mungu. Kama kawaida, Ngwale mtu hatari sana. Mbabe wa babe, huu mji wake sasa hivi kaushika hivi.
Kaukumbatia bana.
Ah, vibaya mno. Ngwale.
Kabwe, tuweke nukta kwenye hilo, tuzungumzie kuhusiana na klabu ya Simba. Hii leo fukutu limeendelea kuwa kubwa, hali si shwari Msimbazi. Magoli Cletus anaibuka na kuzungumza mengi sana kuhusiana na viongozi wao, lakini serikali imepeleka katiba ambayo Simba wanatakiwa kuitumia. Ni katiba ambayo mwenyekiti wa bodi ndiyo huyo huyo ambaye anatakiwa kuwa mwenyekiti wa wanachama. Tuambie kwa kina kuhusiana na hili sakata, lakini katiba ambayo serikali imewapelekea Simba.
Niongee ukweli ama nipindishe pindishe? Singano.
Tuweke bayana,
Niongee ukweli ama nipindishe pindishe?
Tuweke ukweli.
Kama nikiongea ukweli ambao mimi ninaufahamu na tetesi nilizokuwa nazo, nafikiri wanasimba wanaweza wakanichukia, wakanikubali, na wakinikubali na wakakubali kile ninachokiongea, basi wanaweza kupona. Yaani naweza nikawaponya. Kwa tetesi nilizolisikia mimi na nilizozifuatilia kwa umakini kabisa. Toka asubuhi leo nilikuwa na posti mimi, kama unakumbuka vizuri. Nimeposti sana kuhusiana na issue ya Simba. Kwa tetesi nilizokuwa nazo kuhusiana na issue ambayo inaendelea Simba Sports Club ni kwamba, jamaa, narudi tena ni tetesi. Tetesi nilizokuwa nazo kwa kile ambacho kinachoendelea Simba. Kwanza lazima tukubali mfumo ambao unaendelea Simba Sports Club kwa ajili ya uendeshwaji wa klabu yao sio mfumo sahihi na ni batili. Yaani Simba ilikuwa inaendeshwa kimakosa. Simulia vizuri?
Sawa.
Ilikuwa haiendeshwi kwa misingi ambayo serikali ilikuwa inahitaji. Kwa hiyo ilikuwa ni batili. Kwa kifupi, Simba Sports Club walikurupuka. Hili nishawahi kulisema muda mrefu sana kwamba namna ambavyo Simba inaendeshwa hivi sasa ni kama vile wameenda haraka sana kuliko namna ambavyo serikali wanavyotaka. Na nikasisitiza ya kwamba inawezekana Young Africans wakawa wamechelewa, lakini mfumo wao inawezekana ndo sahihi zaidi kuliko mfumo wowote wa mabadiliko kwenye vilabu vyetu vya Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Simba wanaongozwa na bodi hivi sasa. Mfumo ambao wanaongozwa Simba Sports Club hivi sasa na bodi ni mfumo ambao ulitakiwa kuwa kipindi ambacho tayari mabadiliko yashafanyika, yani yashakamilika. Tuulizane mimi na wewe, mabadiliko kwenye kikosi, kwenye timu ya Simba Sports Club yamekamilika?
Ukweli ni kwamba hujakamilika.
Mabadiliko hayajakamilika, si ndio maana yake? Kama mabadiliko hayajakamilika, kwa nini Simba walikuwa wanaongozwa kana kwamba tayari mabadiliko yashafanya nini? Yashakamilika? Kwa tetesi nilizozipata ni kwamba ilibidi waiongoze Simba kwa system kama ile kwa sababu zifuatazo. Moja, tetesi kulinda kwanza maslahi ya tajiri, lakini pili, watu ambao walimshauri tajiri kwenda kwenye yale mabadiliko na kuiongoza Simba jinsi ambavyo inavyoongozwa sasa, walimdanganya. Walifanya nini?
Walimdanganya.
Walimdanganya. Mfumo ambao wangemshauri tajiri kwenda nao ni mfumo ambao unatumika Young Africans, kwa maana ya kwamba mwenyekiti Murtaza Mangungu ambaye yeye ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba, Simba Sports Club, ndio alipaswa kuwa mtendaji mkuu wa klabu kwa kila kitu. Simulia vizuri.
Ukweli ni kwamba
Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Ndo alipaswa kuwa mwenyekiti na msimamizi wa kila kitu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Sio bodi ya wakurugenzi ambayo ina mwenyekiti ambaye ni Magori. Si mnaona vizuri? Kama wangefuatisha mfumo sahihi. Lakini kwa sababu ya haraka, kwa sababu ya kulinda maslahi ya tajiri, si mnaona vizuri? Kwa sababu ya kulinda maslahi ya tajiri, ilibidi wakimbie haraka kwenye huo mfumo ili kumdefense tajiri, lakini wakati huo huo kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inarahisisha kwenda kwenye mabadiliko. Sijui tunaelewana, tuko pamoja. Najaribu kuwapeleka ili mnielewe.
Nakuelewa Kambwe.
Sasa baadaye nikija kuyatoa mambo hapa
Tusi.
nisiwaache. Ili ni muhimu sana. Tetesi ambazo nilizokuwa nazo mimi, mpaka tajiri anakwenda kuweka bilioni 20 na akawa na nia ya uwekezaji, kwa sababu hajaanza juzi, jana wala lini. Kitambo hicho Mo Dewji alikuwa anasisitiza issue ya uwekezaji, uwekezaji, lakini walikuwa wanamkatalia na alikuwa anafeli. Kwa nini alikuwa anafeli? Na kwa nini alifanikiwa? Kwa tetesi nilizokuwa nazo mimi, tetesi ni kwamba kuna watu wanaitwa Friends of Simba, mnafahamu?
Friends
Friends of Simba.
ni wakina nani hao?
Friends of Simba, kwa tetesi nilizokuwa nazo mimi, ni wale marafiki wa Simba, yani wale watu ambao wana nguvu ya kiuchumi, wanasiasa, si ndio vizuri? Wenye nguvu ya kiuchumi ndio tuseme matajiri?
Sahihi.
Na wale wanachama wenye nguvu, ikiwemo viongozi wa sasa ambao wapo, wale ndio Friends of Simba. Wale ndio walimshauri Mo Dewji kwenda kufanya nini? Kuwekeza pale, na wakamwambia tutakulinda. Kwa tetesi nilizokuwa nazo mimi. Sasa kwa sababu Friends of Simba ndio walimshauri Mo Dewji kwenda kuwekeza pale na wakamwambia tutakulinda, kwa Mo Dewji ilibidi kwenye kila teuzi zake pale, kila anapoteua uongozi wake, ilikuwa ni lazima azunguke kwa wale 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 Friends of Simba. Na ndio maana kama mmegundua miaka yote ambayo Simba inafanya vizuri hapa katikati, Mo Dewji akizunguka kuwateua viongozi wa Simba wa juu, anazunguka pale pale. Kama sio yule atakuwa huyu, kama sio huyu atakuwa yule. Yaani huoni mabadiliko ya kiuongozi. Mara ngapi wana Simba wanalalamika hapo? Tuongee ukweli.
Sahihi.
Mabadiliko ya uongozi wa Simba kila siku watu wanalalamikia kwamba mbona sura ni zile zile, kwa sababu ya Friends of Simba. Kwa tetesi nilizokuwa nazo mimi, kwa tetesi nilizokuwa nazo mimi, kwa sababu ya Friends of Simba, marafiki wa Simba ndio walomweka pale tajiri. Sasa tajiri aliahidiwa kwamba huu mchakato utakamilika soon as possible, haraka iwezekanavyo, na hao Friends of Simba. Lakini anashangaa, mbona miaka inazidi kwenda, mbona mchakato wa mabadiliko haukamiliki? Akiambiwa, akiuliza hichi anaambiwa hichi, akiambiwa hivi, na yeye sasa kashaingia kwenye mfumo, ni ngumu kufanya nini? Kutoka. Lakini kama haitoshi, tajiri na yeye katengenezewa mazingira mazuri ya bidhaa zake kupromotiwa vizuri kupitia brand ya Simba. Kwa hiyo kuna manufaa tajiri anayapata, ambapo kuna baadhi ya mikataba mimi na wewe tukiulizana hapa hatuijui, hatujui thamani yake ni ipi. Uongo kweli?
Sahihi.
Juzi kati hapa nimeuliza kuhusiana na ile Mo Kola ilokaa hapa, mnafahamu?
Mokola, Mashindano jezi za kimataifa.
Mkataba wake nyinyi mnaufahamu na waliweka wazi.
Hapana.
Labda tusubirie kwenye mkutano mkuu hapo, labda inawezekana labda mambo yakawekwa wazi, sio maana yake?
Kazungumza.
Kwa hiyo hili sakata limeenda tangia 2017 mpaka leo.
Mchakato wa mabadiliko haujafanya nini? Haujaisha. Kila kitu kilikuwa kinamuumiza hata yeye mwenyewe Mo Dewji. Lakini kwa sababu kawekwa na watu na kwa haraka sana, ili Simba itengeneze imani kwa mashabiki zake na wanachama, ilikuwa ni lazima waende kwenye hayo mabadiliko ili kutengeneza mazingira ya Mo kutoa fedha, wasajiliwe wachezaji wazuri, lakini pia wamlinde ili asipate hasara, huku mchakato wa mabadiliko unapelekwa taratibu ili uweze kufanya nini?
Kamilika.
Kukamilika, kwa sababu mchakato wa mabadiliko usingepelekwa haraka kipindi kile, kwa sababu Simba ilikuwa haina fedha. Yani Simba kama Simba yenyewe Sports Club haina fedha. Fedha zinatoka kwa mfadhili ambaye ni nani? Mo Dewji. Ili kumlinda, ndio maana ikatengenezwa bodi ya wakurugenzi ambayo sasa ilikuwa inaiongoza Simba Sports Club pasina uhalali wowote, kwa sababu mchakato wa mabadiliko ulikuwa haujakamilika.
Sahihi.
Serikali ikawashika upenuni, ikawa imewashika pabaya. Kila wakijaribu kupita njia hizi wanakutana na FCC. Wakijaribu kupita njia hizi wanakutana na Rita, wanaambiwa wanakutana na Rita waende wakahakiki mali za klabu. Kwa mkwamo wa Simba umekwamiwa hapo, kwa maana kwamba kutoka Simba Sports Club kuwa Simba Sports Club Limited, yani kuwa kampuni ambapo sasa inabidi uunganishe upande wa mwekezaji na upande wa wanachama. Lakini sheria ya nchi inasema kwenye klabu kwa mchakato wa mabadiliko lazima wawekezaji wawe watatu. Hao hao Friends of Simba, najaribu kuwatoa kuwapa sakata lilivyo. Hao hao Friends of Simba kwa tetesi zilizopo na nilichoambiwa mimi tetesi, wakamwambia bwana, hakuna cha wawekezaji watatu wala nini, sisi tutalifanikisha hili swala, utakuwa wewe peke yako. Sijui tunaelewana vizuri, utakuwa wewe peke yako.
Sahihi. Peke yake.
Kwa hiyo tajiri akawa ana matumaini ya kwamba mchakato utakamilika, bilioni 20 ataweka, lakini vile vile kwenye issue ya uwekezaji atakuwa yeye peke yake. Lakini serikali kwa mujibu wa sheria zao ni kwamba wawekezaji wanapaswa kuwa wangapi? Watatu. Na ndicho ambacho Young Africans wanakitransform kwenda kwenye huo uwekezaji kuwa na wawekezaji wangapi? Watatu. Lakini hata wao pia bado hawajafanya nini? Hawajakamilisha. Sio vizuri? Kwa hiyo ambacho nilichokisikia kuhusiana na tetesi kuhusiana na Friends of Simba, wangemshauri Mo Dewji ili kuwa salama na fedha zake. Sio unaelewa vizuri? Na kweli kama wangemtakia mema ili kuiendesha Simba Sports Club vizuri, hawakupaswa kuharakisha mchakato wa mabadiliko. Yes, kuna eneo wamefanikiwa. Kuna eneo wamefanikiwa kuwafundisha watu namna ambavyo transformation inafanyika. Kwa mfano kama Young Africans wamejifunza kupitia Simba. Yaani kupitia makosa ya Simba, Young Africans ndio wamejifunza, wako wanapita kwenye njia sahihi. Sio vizuri? Sasa shida inakuja sehemu moja ambayo imeleta mgogoro wote huu hapa. Mkutano mkuu wa Simba ni tarehe 30. Inasemekana ya kwamba katiba ya Simba Sports Club kupitia BMT inapaswa kwenda kubadilishwa
Inasemekana.
kupitia BMT, serikali sasa. Simba Sports Club wanapaswa kwenda kubadilisha katiba kuhusiana na uendeshaji wa klabu. Sijui unaelewa vizuri? BMT wanataka uendeshaji wa klabu mchakato wake ule ufanye nini? Ubadilike. Kipindi hicho sasa tajiri alishahakikishiwa ya kwamba yeye ndo atakuwa mwekezaji peke yake. Kipindi hicho tajiri kaishapambana sana, kaishaitoa Simba huko alipotoka mpaka kuwa hapa walipo. Tajiri anawekwa kwenye mazingira gani ikiwa yeye ndo alikuwa anateua mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club? Mchakato ambao unakwenda kubadilishwa kulingana na hiyo katiba ambayo itaenda kubadilishwa vipengele kwa tetesi zilizopo ni kwamba mwenyekiti wa bodi Anapaswa kutoka upande wa wanachama. Sasa hivi mwenyekiti wa klabu na mwenyekiti wa upande wa wanachama ni nani?
Mwenyekiti wa klabu tunamzungumzia ni Clatous Magoli, lakini mwenyekiti wa wanachama ni Mangungu.
Kwa upande wa wanachama Murtaza.
Mangungu.
Obviously ikishaenda kubadilishwa katiba kwenye eneo la uendeshaji, ina maana ya kwamba kuanzia hapo ndugu yetu Magori anakuwa mtu wa kawaida. Alafu cheo cha uwenyekiti wa bodi anakichukua nani? Murtaza Ali Mangungu.
Mangungu.
Kama ilivyokuwa kwa Young Africans, president wa Yanga Engineer Hersi Said alichaguliwa na nani? Na wanachama wa klabu. Nyewe mmesahau, si uchaguzi ulifanyika?
Sahihi.
Ndivyo ambavyo ilivyopaswa kuwa kwa Mangungu kuchaguliwa na wanachama kuwa president wa klabu.
Kabwe, hapo hapo ndo maswali ambapo yanaibuka kuhusiana na ni kweli wataweza kumwamini Mangungu? Mara kadhaa wamempinga kuhusiana na maamuzi ambayo anafanya na wanachama walikuwa pia wanamkataa. Ni kweli Mangungu anaweza akamiliki vyo hivyo vyote ambavyo tunavizungumzia mimi na wewe? Na hapo ndipo kumeibua maswali mengi sana.
Ndio cheo alichokuwa nacho. Kwani mwenyekiti wa klabu ni nani? Ni Murtaza Mangungu. Mwenyekiti wa klabu kwa upande wa wanachama ni Murtaza Mangungu, ndo anaimiliki, ndo yani ndio mmiliki wa Simba, ndo anaimiliki Simba. Yani wewe ukubali ukatae, mwenyekiti wa klabu na mwenye hisa nyingi ni Murtaza Mangungu ambaye kabakiza kipindi chake miaka mitatu, kabakiza si miaka mitatu ndio aondoke wapi? Aondoke na ndii kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Si umeona vizuri? Wewe ukubali ukatae, mwenyekiti ni Murtaza Mangungu. Ila Magori ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye sasa kipindi hicho sasa mwenyekiti Murtaza Mangungu alikuwa anaingia kama mjumbe na makamu na makamu mwenyekiti kwenye nini? Kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Sijui tunaelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana kipindi fulani na ndi baadhi ya watu ambao wana nguvu Simba Sports Club ikiwemo Ismail Aden Rage. Sisi kwenye kipindi chetu kwa tunapigaga hadi jingo yake. Alikuwa anasema kwamba yani mwenyekiti wa upande wa Simba ambao wana 51% hana nguvu yoyote. Kazi yake ni kuingia kwenye, akiingia kwenye mkutano wa bodi ya wakurugenzi, kazi yake ni kufungua na kufunga vikao. Yani hana nguvu yoyote. Ila hivi sasa ikienda kubadilishwa hiyo katiba, mwenye nguvu na klabu ya Simba ni nani?
Murtaza Mangungu.
Murtaza Mangungu.
Kauli ya Clatous Magoli leo hii ameibuka na kuzungumza kauli nyingi sana kuhusiana na viongozi ambao wapo pale pale ndani ya Simba na kusema ya kwamba wenyewe kuna taharuki kwamba kuna baadhi ya viongozi timu ikifungwa wanacheka ama wanafurahi pengine, na akaenda mbali na kusema wapo viongozi ambao wana afya hawana, alisema kwamba wana matatizo ya afya ya akili.
Hawana afya ya akili.
Of course hizi kauli za Magoli pengine zina tuzichambue vipi?
Ukiona moshi unafuka ujue moto unakaribia kuwaka.
Nini ambacho unamaanisha
Tuiombeeni Simba Sports Club.
Kabwe?
Tuiombeeni Simba Sports Club.
Kuna nini kinaendelea
Kuna mambo mazito yanaendelea.
Simba?
Kuna mambo mazito yanaendelea. Ubinafsi, uroho wa madaraka na viongozi kuto kukubali kuwajibika ndicho kinachoitafuna Simba Sports Club. Ukimsikia Magori anavyozungumza unagundua ya kwamba kuna viongozi ambao waliwahi kuwa viongozi wa Simba wametoka sasa hivi, hawataki kukubali ya kwamba kuna uongozi mwingine umeingia na unapaswa kufanya kazi. Kwa hiyo wanachokifanya ni kupigisha shoti, na ndio hao hao ambao inasemekana tetesi zilizopo ya kwamba wamegeuka sasa kutoka kwenye wale Friends of Simba, wamegeuka na kuacha kusapoti ule mfumo ambao walikuwa wanaenda nao Simba hivi sasa wa bodi ya wakurugenzi kwamba ni batili, na kwenda kushawishi serikali ya kwamba mfumo hivi sasa ubadilike na unahitaji wawekezaji watatu, kitu ambacho kitamtoa mwenyekiti wa bodi ambaye sasa hivi ni nani? Ni Magori. Lakini pili, kitamweka kando mwekezaji wa Simba ambaye ni nani? Ni Mo Dewji. Kwa sababu mfumo si utabadilika, ina maana si watahitajika wawekezaji watatu.
Sahihi.
Serikali inahitaji mwekezaji huyu
Mmoja.
Kwa hiyo automatically utamweka pembeni Mo Dewji, utamweka pembeni mwenyekiti Magori, na ambaye atakayekuwa anashika hatamu ni Murtaza Mangungu, ambaye sasa kwa namna ambavyo ilivyo, kama upande wa tajiri Mo Dewji na tetesi nilizokuwa nazo ni kwamba upande wake unaelemewa, yani upande wake unafanya nini? Unaelemewa.
Unaelemewa.
Kama ungekuwa na nguvu ulipaswa kwenda, ulipaswa kama watafanikiwa kubadilisha hiyo katiba Jumaa ngapi hiyo tarehe 30, ulipaswa kumshawishi Murtaza Mangungu kuwa upande wao ili yeye aendelee kubaki pale kama mfadhili, lakini waanze mchakato wa kutafuta wawekezaji wengine wawili. Lakini kama watashindwa kumshawishi Murtaza Mangungu, ana haki ya kuendesha mchakato wa uwekezaji Simba na kutafuta wawekezaji wengine watatu automatically Mo Dewji na klabu ya Simba. Kama Murtaza Mangungu hatombariki, simula vizuri, au akaona bwana haifai, automatically Mo Dewji anaondoka kwenye klabu ya nini?
Mo Dewji.
Automatically anaondoka kwenye klabu ya nini? Ya Simba Sports Club.
Na hizi taarifa kusema kuna tuwekaje Kabwe kwamba
Kuna taarifa za kwamba kuna kampuni pia inaitaka Simba Sports Club.
Na hiyo kampuni kuna ukweli ndani yake ya hii taarifa?
Of course, of course. Na hapa ndipo ambapo Mo Dewji inamuuma. Inamuuma kwa sababu kuna uongo alidanganywa ya kwamba atakuja kuwa mwekezaji peke yake, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi. Lakini sasa ilipofika ni pazito zaidi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za serikali yale alikuwa ni magumashi, inahitajika wawekezaji watatu. Tetesi zilizopo ni kwamba baada ya watu kuona kwamba Simba Sports Club sasa hivi umate umate ni mwingi, inavutia sokoni, watu wameenda kushawishi kampuni nyingine yenye fedha zaidi kuja kuwekeza Simba Sports Club, na yule mwekezaji wa kwanza ambaye ni Mo Dewji wampige chini. Simula vizuri. Na tetesi zilizopo ni kwamba hiyo kampuni watu ambao hawamsapoti Mo Dewji ndo wamepambana kuhakikisha kwamba wanaileta pale kwa ajili ya kufanya nini? Ya kumchallenge. Either aondoke ama akubali uwekezaji wa wawekezaji watatu. Kwa jinsi ambavyo nilivyomsikia Murtaza, nilivyomsikia Nandi Crescentus Magori ni kwamba wanapambana kuibadilisha katiba ya Simba kuwa na mwekezaji ama wawekezaji. Yaani ibadilike wewe mwekezaji mmoja ama wawekezaji. Simuela vizuri. Kitu ambacho tetesi zingine nilizozipata ni kwamba serikali haikubaliani na hicho kitu, inataka wawekezaji watatu. Automatically unamuondoa Mo Dewji. Automatically Mo Dewji anakosa tena mamlaka ya kuchagua mwenyekiti wa bodi, wa bodi ya wakurugenzi. Automatically mwenyekiti wa Simba Sports Club anabaki kuwa Murtaza Mangungu, na yeye ndo anabaki kuwa na nguvu. Automatically yeye Murtaza Mangungu ndo ataamua hichi kiwe hivi, hichi kisiwe hivi, kwa sababu yeye ndo kanaandika, kachaguliwa na wanachama. Wanachama wakubali iko hivyo, wanachama wasikubali iko hivyo. Kwa hiyo kwenye mchakato wa mabadiliko wa Simba Sports Club kulikuwa kuna magumashi mengi sana, ndio maana sasa kelele zimeanza kutoka hivi sasa. Moto unaokuja kuwaka baadaye ni mkubwa mno. Tuombee Simba Sports, kwa sababu siamini kama wana Simba watakubali kwanza Mo Dewji aondoke kirahisi hivyo, tena anaondoka akiwa kama vile amevunjiwa heshima.
Ondoke.
Lakini pili, tunafahamu sote wana Simba hawajawahi kumkubali mwenyekiti Murtaza Mangungu. Yaani wengi wao wanaamini hawezi kuwapeleka popote. Tukubaliane hicho.
Mkutano utaenda kutoa taswira wa kesho kutwa.
Sote tusubirie mkutano wa tarehe 30 utatoa taswira. Lakini tuombe Mwenyezi Mungu huo mkutano uende vizuri, kwa sababu ikitokea mnyama Simba Sports Club amepoteza kule Mali mechi ya pili mfululizo, kwa sababu tetesi zilizokuwepo ni kwamba mechi ya Petro de Luanda Wakati Simba anafungwa, kumbe kuna viongozi walikuwa wanachekea chooni. Kafungwa, wamefungwa.
Nafurahi.
Wamefungwa. Yeah, wamefungwa tena bwana. Petro. Wakati wanawakanda Simba hapo, viongozi wa Simba baadhi walikuwa wanafurahi. Ina maana kuna mpasuko mkubwa. Sasa fikiria mkutano tarehe 30, alafu mnyama Simba kapasuka siku hiyo. Mkutano umefanya nini? Umeisha pale. Labda majibu yametoka, Murtaza Ali Mangungu ndo atakuwa final say kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Magoli nje, Mo Dewji nje. Ndugu zangu, hiyo hali itakuweje?
Bana Kabwe.
Itakuweje? Tuke ukweli. Kapasuka mnyama Simba na Petro de Luanda kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi Bwana Magori, watu walikuwa wanachekea chooni. Kwa ina maana watu hawaitakii heri Simba. Kwa kama hawaitakii heri Simba, ina maana huu mpasuko ukiendelea, tusitegemee Simba kuiona ikichukua ubingwa kwa miaka ya hivi karibuni. Yaani Simba ina maana ataenda hata miaka 10 bila kuchukua ubingwa wa ligi kuu na bila kufanya vizuri kwenye mashindano yote, kama hii migogoro ikiendelea.
Mara kadhaa Ally Kamwe alikuwa anaposti kuhusiana na jasusi ambaye anatoa taarifa, na muda si mrefu namuona pia naye aliposti, na siku mbili tatu pia naye alikuwa anaposti kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea Simba. Ni kweli Simba siri zao pia hawazitunzi, kwa sababu hiko kinachoendelea kitatuaminisha ni kweli Simba siri zinavuja.
Kaka, hakuna kitu kinafanyika Simba Sports Club ama Yanga, viongozi wa Yanga ama wa Simba wasijue, kwa sababu cycle ni moja. Yaani tukubali tukatae, kuna viongozi ambao wanafanya kazi Simba wana chembechembe za Uyanga, na kuna viongozi ambao wanafanya kazi Yanga wana chembechembe za Usimba. Tujiulize mimi na nyinyi, kwa nini habari za timu fulani fulani huwa zinavuja mapema? Kwa nini? Ni kwa sababu hivyo vitu vipo. Yaani mimi siwezi kumpinga moja kwa moja Ally Kamwe kwamba kweli hawana jasusi. Jasusi wanaye. Hawawezi kuacha kuona kwa sababu furaha ya Young Africans, ni kuwaona Simba Sports Club wanateseka. Na hichi ambacho wanachokipitia Simba hivi sasa, Young Africans kwao ni furaha tele, wana enjoy, wanaona raha. Simula vizuri. Kwa hiyo Young Africans kuwa na jasusi kwenye klabu ya Simba kwa ajili ya kupata mambo yao ili wawachanganye wafanye vibaya, hicho ni kitu cha kawaida na siwezi kuwakatalia. Hata Simba na wenyewe wangekuwa vizuri, lazima wangeweka jasusi, kwa sababu furaha ya Yanga ni Simba kufanya vibaya na furaha ya Simba ni Yanga kufanya vibaya.
Kabisa kabisa.
Simula vizuri. Kwa hiyo kiuhalisia ndugu zangu, tuiombee sana Simba Sports Club. Inaweza ikawachukua miaka 10 hapa bila kuchukua ubingwa wowote.
Kabwe, mnyama Simba mechi yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika natumai utakuja kuielezea, lakini leo hii tumezungumza mengi sana kulingana na hiki ambacho kimetokea. Natumai umezungumza vizuri sana na watu wamekuelewa. Mimi
Na swali. Kabona, unaona mwelekeo wa Simba kuja kurudi katika ubora wake katika siku za hivi karibuni, kama mambo yataenda tofauti na hivi ambavyo mwelekeo ulivyo?
Kwa tetesi nilizokuwa nazo mimi, sioni uelekeo wa mnyama Simba Sports Club kurudi kule ambapo walipokuwa kama wataendelea na huu mpasuko uliokuwepo hivi sasa. Kinachowafanya Young Africans kusurvive na kuendelea kuutawala mpira wa Tanzania ni umoja. Umoja upi? Umoja wa kwamba GSM ameweza kuikamata Yanga yote ile. Alichofanyikiwa Mwamba ni kuhakikisha kwamba anaweka mtu ambaye atakayelinda maslahi, yani yuko kwenye klabu lakini pia ana uwezo wa kulinda rasilimali fedha ambazo anazitoa kwenye klabu ya Young Africans. Kitu ambacho kikiangalia kwa Simba akipo, kuna makundi ya watu wengi ambao wenye fedha wanamkwamisha hata yule mkubwa ambaye ana fedha nyingi, na wao wanataka ile nafasi kwa sababu wanataka kule. Yani kwa kifupi, Simba kuna walafi, Simba kuna wabinafsi, walafi, viongozi wa binafsi, watu ambao wanatamaa, wakimwona mtu mwingine anapata na wenyewe wanataka.
Simba wanagombania madaraka.
Simula vizuri.
Sahi.
Sasa hiyo Haiwezi kuwafanya wakasetu, na ndio maana Simba Sports Club hapa katikati wanapitia mambo magumu sana, na kumekuwa kuna makundi, huyu atasema vya kwake, huyu atasema vya kwake. Kiuhalisia kama wataendelea hivi, inawezekana kuona ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ndoto anayoiota ya kuchukua CAF Champions League. Kwanza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara unaweza ukaenda hata miaka 7 mpaka 8 au 10 wasichukue, lakini kama haitoshi pia wanaweza wakaenda bila kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League.
Kabwe, tuweke nukta kwa leo, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo. Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.